Shukrani sana kaka Raimu, umeongea vizuri. Angalau sasa unaweza ukasimama pale umeona hiyo kitu hiyo ndio kitu kizuri sana hapa. Unajikita kwenye hoja, lakini vile vile unajua kwamba kuna mapungufu, unaongea mapungufu. Sasa kuna wengine hata hayo mapungufu hawezi kuyaona, ndo wale tunawajua ndugu zetu, lakini tuwasaidie na wenyewe kuwakomboa, tuwasaidie kuwakomboa. Nishuke chini sasa niende kwa nani ambaye alikuwa haja, okay, kaka Alphonse mara tisa utakuja kaka Cheo utakuja. Alphonse utakuja kaka Alphonse, karibu. Kaka Alphonse hawezi hiyo kitu kwa sababu naye akisikia Mbowe huwa ana kidogo. Twende kwa mwingine. Secret. Kaka mara tisa karibu.
Asante. Well, leo ngoja nimalize brother, unaongea, nina muda mfupi sana, nitakimbia kwenye kazi.
Halo, mnanisikia?
Naomba nimalizie.
Sawa sawa kaka.
Asante, asante brother Ruge. Leo nataka niongee kwa njia ambayo sio necessarily kwa wale ambao mna mind yenu already made up, mnajua mnachokifanya, ila nitaongea ile ambayo nafikiria yanatakiwa yasemwe. Naona kuna watu kama 90 something, I'm not sure how many people are here, but nataka niseme hivi. Mimi nilitegemea tutakuwa na hasira sana tukizungumza tunataka nini afanyiwe Awadhi Haji. Mimi nilitegemea tutakuwa na uchungu sana kwa aliyofanyiwa Lissu na aliyofanyiwa Mnyika na Sugu. Mimi nilitegemea tungekuwa tunapiga makelele hawa watu wafukuzwe kazi ili mashtaka yao ambayo Chadema wamesema watawashtaki yaweze kuwa marahisi zaidi. Lakini nitasema hayo kwa upande wangu. Ngoja mimi nizungumze baadhi ya hoja ambazo zimezungumzwa hapa. Unajua, wakati mwingine kama huwezi kuelewa jambo unaweza ukakuwa carried away kama mtu anachukuliwa na mafuriko. Mimi ngoja niulize, and I'm not going to mention mtu mmoja kama personality. Hivi ninyi mnaamini kwamba au kuna watu wanaoamini kwamba Chadema ikiwa na Lissu, ikiwa na Mnyika, ikiwa na kina Pambazu na wengineo na Mbowe mwenyewe, anaweza akakurupuka Mbowe akaamua akafanya jambo bila wao wenyewe kukubaliana? This is what happened. Watu wanakaa kwenye kikao wanakubaliana, tukaseme nini, maamuzi yetu ni yepi, what should we do from here? Nashangaa sana kuona mtu anaweka mpaka kichwa cha habari, ndio unajua kwamba kuna watu wenye agenda. Na nimesema from the very beginning, Sauti ya Tanzania ina agenda chafu, sio yoyote kwa ujumla, lakini kuna watu ambao wana agenda chafu, watajificha, watajifanya kuongea kwa wanavyojua, wana agenda chafu, kwa sababu Chadema wakiwa wana jambo zito kama hili, sio Mbowe anakurupuka, sio Lissu anakurupuka, anakuja kusema tuandamane, tufanye hivi, tufanye vile, au tukiitwa polisi tusiende. Mbowe ana uwezo gani wa kumwambia Lissu ukiitwa usiende? Ina maana wamekubaliana, ndio maana anasema vile. Na vile vile kwenye mazungumzo yao leo na vyombo vya habari, sijamuona Mbowe akiwa ameshika bastola anamwambia Lissu sema hivi na hivi na hivi, au anamwambia Mnyika sema hivi na hivi na hivi. Kila mtu amezungumza kwa uhuru. Hatumuona Lissu akizungumza kauli za kusema tuandamane, tuchome majengo, tufanye nini kama sisi tunavyotaka. Hatujamuona Mnyika akisema hivyo. Why do you want Mbowe to say that? Na kwa nini unafikiri kwamba Mbowe ana mamlaka na uwezo? Hata Mwabukusi mlimsikia juzi alichaguliwa kuwa rais wa TLS, akasema hata kwenda kuongoza mwenyewe kuburuza watu, kwanza uwezo huo hana, pamoja na kwamba ni rais. Kuna governing council ambao watakuwa wanakubaliana mambo ambayo yako kwenye utaratibu wao, wanafanya kwa pamoja, au hata kama akija mmoja kuzungumza, ujue kwamba huko nyuma wamekaa vikao wamekubaliana. Ndivyo Chadema inavyofanya kazi. Kuna kamati kuu, kuna viongozi wanakaa. Hata kama ungemuita Lissu hapa au Mnyika au nani, watakwambia walikaa kabla ya kuja kwenye press conference, wamekubaliana tutawashtaki hawa watu, wamekubaliana tukiitwa hatutaenda mahakamani. Mbowe hawezi kujitokeza na kusema kwamba eti oh, tukiitwa hatutaenda, yeye mwenyewe tu, kama wengine walikuwa hawajakubaliana hivyo. Sasa unajua wakati mwingine in order to understand somebody bad motive, na mimi siamini kama watu walioko hapa hawana akili, they are very smart, ila mimi ninachokiona ni bad motive. Ukimuona mtu ambaye ana bad motive, anachokizungumza hakina sense, hakimake sense. Kuna siku moja nishai kusikia hapa wanasema eti Mbowe alipewa hela 2 billion, si 2 billion na marehemu Mengi ampelekee Lissu, akaziweka kwenye akaunti yake. Now kama huna akili unaweza ukachukuliwa tu kama msukule. Let me ask, 2 billion ni pesa ya kiasi gani ukifikiria wewe? Ina maana huyo Nairobi au kokote kule, akamwambia mpelekee Lissu. Kama hakufanya hivyo, alitransfer kwa njia gani? Wire transfer haifanywi kwa namna hiyo hata siku moja. Na kwa nini kama anafanya wire transfer asifanye wire transfer directly kwa huyo mtu aliyekusudiwa? Na kama aliandika cheki, uliona wapi wewe cheki inaandikiwa Tundu Lissu alafu eti mtu aiweke kwenye akaunti yake? Where can that happen? Ukiwa unafikiriaga unajua kwamba kuna mijitu ambayo ina ajenda zake za kipumbavu. Unfortunately za kipumbavu, watu wenye akili wakikusikiza kwa pumbavu, they will never succeed. Na unfortunately they never get questioned. Ndio maana jana nilikuwa nasema hapa, hata akani question, oh, kwa nini wewe upigiwa simu? Nimefanya hivyo, nimechoka. Nimepigia Libe simu, nimeongea na so many of these people. Watu wanakuja wanarusha rusha maneno, wanarusha rusha maneno, alafu ukiwauliza okay, onyesha evidence. Sasa hivi mtu anaandika ati Mbowe angefanya hivi na hivi na hivi. Really? Yaani Mbowe aamue kumbeba Lissu msukule, abebe Mnyika msukule, atokezee pale aamue kusema mambo anayoyataka yeye. These people, they have sat in the meeting and decided wanachotaka kuongea, hata kama akituridhishi tena. Of course hata mimi mwenyewe niko nasikiliza nikitaka kujua ole wao wasiseme kwamba sio kama nasema ole wake mtu fulani, kwa sababu najua mimi na akili ya kujua kwamba mambo ya chama hayawezi kuamuliwa na mtu mmoja. Nikasema watakuwa wamefanya makosa sana washtaki hao watu, nikasikia watawashtaki. Kitu kingine ambacho nilikuwa nakitarajia, nikasema watafanya makosa sana wakienda hiyo siku wameambiwa waende mahakamani, nikasikia wamesema hawataenda, na nikajua moja kwa moja sio kauli ya Mbowe, wamekubaliana hivyo, kwa sababu mimi najua Mbowe hawezi kusema hata wewe Lissu ukiitwa Ijumaa kwenda kwenye samoni yako usiende, au wewe Mnyika usiende. Ina maana wamekubaliana wote, hatuendi. Na hata aliposema kwamba tutawashtaki, umesikia amesema nani atakayesimamia hizo kesi? Lissu. Ina maana wamekubaliana. Hawezi tu kutoka pale Mbowe akasema Lissu utasimamia kesi kwenye media wakati huko nyuma hawajakubaliana. So here you can see they are really, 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 I will be stupid to say stupid people. They are smart, but they are hypocrite. Hypocrite. Wana ajenda zao za siri ambazo pengine naamini hapa kuna watu ambao typical ni CCM wanataka kuvuruga, wanafikiria kwamba wanatubeba sisi ujinga, wanafikiria hatuna akili. Mbowe is just a person, anaweza kufa kesho, hata kama akiwa ni nani, kiongozi wa chama gani. Finally they will have their ways of ruling their kuongoza chama chao. Hakuna masia kwenye siasa, hakuna masia kwenye siasa. Me, I don't care. Hata Mbowe kama kesho akistaafu akawa Lissu mwenyekiti, it doesn't matter, things will be the same way. Watakubaliana mambo wanayokubaliana. Hamna mtu atakayemburuza Lissu akamwambia fanya hivi fanya vile. Hakuna masia kwenye siasa, situdanganye. Sio kwanza mnatudanganya, mnajua mnachokifanya. Na kuambieni, na ndio maana wengine mnatukanwa hapa, kina Libe, kina Asa, kina nani, wengine mmetukanwa mpaka mnasababisha viongozi wengine wanatukanwa kwa sababu mnafanya mambo ya kinafiki na ya uongo, na mnajua. Don't bring BS here mkijifanya eti mnatetea nchi. Hakuna. The hell, wakati maandamano ya Chadema yametangazwa, mbona mlikimbia wote? I didn't see anybody here na participate. Nakwambia hivi, hata leo kama Mbowe angetangaza maandamano, kuna ambao wangelalamika, kwa nini katangaza maandamano? I'm sure of that. Aliandika kwenye Twitter juzi kukondemu kilichotokea. Oh, kwani andika tu kwenye Twitter, kwani asiende? Akaenda, kwani amejipeleka kukamatwa? The people who are fictitious. Hata kama Magufuli alivyokuwa anasema, ukimbeba mgongoni atakwambia hata mgongo wako unanuka. Mvua inanyesha kila siku, atasema tunanyeshewa kila mvua kila siku, Mungu anafikiria sisi ni samaki. Ukimlisha nyama kila siku atakwambia unafikiri mimi simba. Ukimpa majani kila siku atakwambia mboga za majani atakwambia unafikiri mimi mbuzi. These are the kind of hypocrite human beings. Msitaki kutudanganya hapa. Na alafu mnadiriki eti kutuita watu wengine eti wajinga. Nyie ndio wajinga, mnafikiri hatuna akili. We are smarter than you think, guys. Tell me hapa mlikuandika kichwa cha kipumbavu cha habari eti Mbowe angetangaza maandamano. Mbowe yeye ana uwezo gani kwenye Chadema ya kujiamulia mambo yake mwenyewe bila wakaa vikao? Pumbavu mtupu.
Acheni kumsubiria huyu mpumbavu huyu.
Na subiri Jay, subiri Jay, Jay, subiri, subiri kidogo, subiri. No, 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 wewe subiri.
Mpumbavu mwenyewe.
Kwa nini kwa nini inakuwa hivyo jamani?
Jay, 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 subiri. No, kaka Leo usifungue kidogo, subiri. Jay, ungemwacha tu kwa